Tukifanya hivyo na kwa ubora huo huo inatakiwa Mwinyi naye aheshimishwe kwa ubora huo huo, watu waweze kuona hiyo picha. Walinzi wengine wakisindikiza kwa kutembea ama kwa kukimbia. Ndiyo naye Mwinyi hata baada ya miaka 90 kila siku alikuwa na utaratibu wa kukimbia kilomita 5 mpaka 7. Mwenyewe alisema hivyo kila siku, mtu akiwa na miaka 90. Kwa hiyo nguvu alikuwa nayo, afya alikuwa nayo, pengine ndiyo ilikuwa sababu ya yeye kuendelea kuishi hata miaka hii mingi. 98 si haba, si haba. Nikirudia neno hilo, ndio jina vile vile alilopewa na wazazi wake, si haba. Kwa mara ya kwanza kabisa ni kama jina la furaha hivi kwa wazazi wake, Hassan Mwinyi na Bi Aisha Mwinyi Shehe, ambao walikuwa wakitafuta mtoto wa kiume. Kwa hiyo naye alikuwa kipindi hiko ndio mtoto wa kiume pekee katikati ya mabinti wa nne wale. Ndio kwa historia zile ambazo tumepitia kwenye kitabu chake vile vile. Kwa hiyo walisema si haba, sasa tumepata mwanaume ndiyo mkombozi huo. Baadaye akaja majina hayo ya Nzasa na mengineyo, kwamba kuto kukaukiwa, chakula kipo, chochote kipo tunachokipata, Mungu ndio ametubariki hivyo, basi hatuna budi kushukuru. Kwa nini tulalamike? Malezi yalikuwa ni mazuri kwa wazazi wake hao, ndio maana naye akatoa msisitizo mbalimbali kwa walezi, hata alipokuwa mlezi wa skauti, lakini baadaye alikuwa mdhamini wa skauti na hata aliombwa, mnakumbuka ule msemo maarufu ambao tangu jana ukivuma huko kwenye mitandao ama koti hiyo ikinukuliwa kwamba maisha ni hadithi tu. Kwa hiyo aliwaambia wale skauti, msije mkaniangusha. Ni mengi ambayo ya kujifunza hapa. Kona hii hapa ya ya Manyanya hapa Kinondoni, kituo cha mabasi Mwanamboka, hao raia umeona wamejitokeza hapo, boda boda hao na wengine raia wengineo. Ni maeneo ambayo yenye biashara mbalimbali hususan za vyakula. Kwa hiyo wakina mama hapa, lakini spare hizi za vyombo vya usafiri zikiwepo frame ndogo ndogo hivi pembezoni. Ukija Kinondoni hapa ndio utazipata hapa. Kinondoni ndio jiji la Dar es Salaam, zamani ikijulikana hivyo. Tunasema hivyo zamani kwa sababu si tu Kinondoni, hata Ilala nayo sasa hivi kumekucha. Utaona picha mbele watu walivyofurika, nikitumia neno lake Pemoni, Mswahili huyu bwana. Tukisherekea sasa maisha yake hapa Kinondoni, lakini kwa sasa si Kinondoni peke yake, nenda Buza ndani ndani utakutana na lami, si mchezo. Ndio sasa hapa studio ya Kinondoni, maeneo haya studio Kinondoni, tukipita hapa katika barabara hii ya mwendokasi maalum kabisa, maalum kabisa. Wanafunzi hawa, salamu alaikum, poleni. Na ujumbe mbalimbali, ujumbe kwa mbali ningeweza kusoma kile ambacho kimeandikwa pale. Watoto hawa nao kwa heri, wakimwaga babu, ndio babu anaacha kujifunza hapa kwa babu yao. Hata wajukuu wake ambao walikuwa wamepata kwa watoto, basi hadithi zilikuwa zikienda za mafunzo mbalimbali. Nilizungumza na baadhi ya majirani Mikocheni kwamba mzee Mwinyi alikuwa akitoka nje kama mtu wa kawaida tu kwa ajili ya kuzungumza nao, wanasema nani atatuchekesha? Alikuwa akichekesha. Mwinyi na legacy yake Dar es Salaam ama Tanzania. Ndio TBC. Asante sana. Wanafunzi hao nao kwa wingi kwa kiasi kikubwa nacho.
Alikuwa akitoka nje kama mtu wa kawaida tu kwa ajili ya kuzungumza nao, wanasema nani atatuchekesha? Alikuwa akichekesha. Mwinyi na legacy yake Dar es Salaam ama Tanzania. Ndiyo TBC. Asante sana. Wanafunzi hao nao kwa wingi kwa kiasi kikubwa nacho. Asikia wimbo hapo, salama kifo. Sawa, ndiyo maneno hayo ya wanafunzi. Karibu na kituo cha basi Mkwajuni, Basi haya mwendokasi tukipita katikati ya barabara hizi kwa ajili tu ya heshima ya msafara huu. Magari huko inabidi yasimame kwanza, msafara huu upite. Ulinzi umezidi kuongezeka, lakini bila shaka tukienda kwenye zile njia pacha tutapata picha kwa vizuri zaidi. Lakini piga picha wangu hapa Bwana Mauki anasema atahakikisha picha anaipata vyema kabisa. Ndio watu wakitoka nje ama wakiwa pembezoni mwa barabara hii ya Kawawa, bado tuko eneo la Kinondoni, tukikaribia pale Mkwajuni, bondeni pale, nao raia mbalimbali wakijitokeza hapa. Yapo mengi ya kusimulia, tunasimulia visa hivi tukisikia kwa watu ambao alisoma nao wa karibu kabisa, aliofanya nao kazi kwa karibu kabisa, alioishi nao hata kule Mwanga Pwani, ama Wamanga wako Pwani. Ndio maana ikatoka neno Mwanga Pwani, Wamanga. Kipindi hiko enzi za utumwa, Wamanga hao wakishiriki, basi kulikuwa na hofu katika kijiji kile, lakini Mungu ni mwema. Nzasa Ali Hassan Mwinyi akatoboa, akatoboa hata pasipotarajiwa, hata na yeye pasipotaraji zilikuwa akiitikia mwito unaitwa Ikulu, kaa tayari utateuliwa kuwa waziri. Ndicho kinachotokea, unaitwa kwenye kikao cha CCM, utateuliwa kuwa rais, ushiriki uchaguzi wa rais. Ndicho kilichotokea tangu enzi za chama kimoja kuongoza CCM. Unajua historia hiyo ikitokea tano, baada ya kule tano na ASP akazaliwa mtoto ambaye anakimbiza ama kutishia vyama vingine vya ushindani CCM mwaka 77, mpaka leo hii yupo madarakani. La ilaha illallah. Wanafunzi hao wakisoma hivyo mwisho mwisho, na kina mama nao, baba we, baba we, baba amekwenda, hatunaye tena, lakini lipo la kujifunza, tusilie. Kama alitabiri hivi kifo chake, alisema sina miaka mingi ya kuishi duniani, sina miaka mingi ya kuishi duniani. Hivyo katika kutuachia usia namna ile ya namna gani ya kuishi vizuri. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 3, 2018 katika ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam, katika usia wa scout. Lakini akisema hata kwa baadhi ya interviews ama mahojiano ambayo akifanyiwa na vyombo mbalimbali vya habari hususan vya TBC, akizungumza juu ya kuishi vizuri, kuishi vyema. Mambo mengine yatakuja tu, yatajiseti wenyewe. Watoto wa mjini hapa, situpo Dar es Salaam, maneno kama hayo nayo yawepo vile vile. Unakumbuka vijana wa Jagwa wale Kinondoni pale na nyimbo zao za mchiriku wakisema Ali Mwinyi, Ali Mwinyi ni hodari, Ali Mwinyi we. Pengine angekuwepo hapa Nazareth Upete angeweza kuimba, maana ndo mambo yake hayo katika kumkumbuka hivyo. Basi alienziwa tangu akiwa hai mpaka leo hatunaye, hayupo hai. Tukiwaga mwili wake, basi tunakumbuka yale ambayo akitufunza ama alikuwa akiishi, yapo ya kuiga. Ni mvumilivu kupitiliza, mvumilivu kupitiliza, kwa sababu alikubali maisha yale na kuridhika. Pengine mwingine angesema yalikuwa ni maisha ya shida, ya tabu, enzi za utoto, mangapi alikuwa akivumilia. Si kwa sasa hivi ukiambiwa osha vyombo, fagia hapo, mtoto unavimba. Pengine unasema kwa mama wenyewe, mama wa kunilea, mbona una watoto wengine, watoto wengine hawafanyi kazi. Lakini mimi kabla kwenda shule ilibidi nifanye hivyo. Ndivyo kazi ambazo zilimpa nguvu zaidi na kujifunza maisha na kuridhika, na hata wazazi waliomlea baadaye kuja kujifua kifua mbele kwamba tulimlea mtoto vizuri kabisa na matunda yanaonekana. Tupo eneo hapa la kanisani Kinondoni, Dar es Salaam, Kinondoni Dar es Salaam. Wakazi nao wakijitokeza hapa kwa kiasi kikubwa ndio Magomeni hapo Catholic Church.
Kanisa hili la Magomeni, njia hiyo ya kwenda Tandale huko ikifungwa, lakini wakazi wakijitokeza kwa wingi kwa kiasi chake hivyo, japo jua ni kali, lakasema jua ni kitu gani? Kwa yale ambayo alituwekea misingi Rais Mwinyi, lazima twende tukamwenzi. Pengine kodi ingeendelea kusuasua pasipo kuweka msingi yale ya kuanzisha mamlaka ya kukusanya mapato TRA, baadaye ikaja kutumika kwa enzi za Mkapa. Alikuwa ni yeye chini ya waziri wa fedha Bwana Kikwete. Ni mengi amezungumza hapa, wanafunzi nao hapa wakiimba, sikiliza wenyewe. Tutaonana tena, tutaonana tena. Kiimani inakuwa hivyo, kwa sababu wote tutaondoka, na tukiamini huko mbeleni tutakwenda kuonana. Mwache mwenzetu atangulie, mwache Mwinyi akapumzike, mwache Mwinyi akatimize yale ambayo alilengwa ya kutimizwa na Mwenyezi Mungu. Neno lake limetimia 29 Februari, tarehe adimu kabisa inayotokea kila baada ya miaka 4, Mwinyi akiaga dunia. Rais Samia Suluhu Hassan kwa hali ya majonzi kabisa akijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kutoa taarifa hiyo. Magomeni hapo, kona hiyo kuingia Magomeni Mapipa, wanafunzi wakijitokeza hapa kwa wingi na wananchi wengineo hapa, napo pamefurika pemoni vile vile tunaweza tukasema hivyo hapo msikitini nao waumini wengine wakitoka katika swala ya Ijumaa wasema barabara siko karibu, ngoja tutulie. Hali ni utulivu licha ya watu kwa wengi, inategemea na eneo kwa eneo. Hatua chache zilizopita tulisikia kelele za nyimbo za maombolezo kwa sauti kuu kabisa, lakini hapa pamepoa kabisa, ni simu zikifanya yake kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili ya kumbukumbu ambazo zitasambaa baadaye kwenye social media ama kuhifadhiwa vile vile pale kwenye simu, labda wengine wataenda kwenda kuprinti. Hayo ni mambo ya kizamani kabisa. Utamaduni vile vile unaendelezwa, mambo yale ya album na vinginevyo. Mama huyo akiwa na miogo yake na ndizi akisema kwamba nakuja kumuona Mwinyi. Tukikumbuka kile chanzo cha wafanya biashara binafsi, akiruhusu mzee wa ruksa, fanyeni biashara, fanyeni biashara. Kiacha mbali yale mashirika ama huduma nyingi zikitolewa na vyama hivyo vya ushirika ama serikali, lakini Mwinyi alipambana pale katika mageuzi ya kiuchumi miaka hiyo akiwa rais, akiingia rais, mikakati hiyo, vikao mbalimbali, kushirikisha magwiji wa uchumi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Mambo yalikuwa ni magumu, kuwa rais si mchezo, si mchezo, lakini akatimiza na kushukuru vile vile Mungu. Alijifunza sehemu nyingi sana sana, licha kushangazwa na tamaduni za nje, hususan Uingereza. Yapo mengi ambayo yamemshangaza. Juu hapo daraja hilo hapo ukiliona ni maendeleo hayo ya Dar es Salaam, utashuhudia. Tulia hapo hapo, tunaelekea kwenye madaraja mengineyo huko mbele. Hapa miaka miwili mitatu hapakuwa na barabara pana kiasi hiki. Ndiyo, barabara ilikuwa nyembamba kwelikweli, hata ili daraja dogo hapa halikuwa kwa kiasi hiki, lakini likitanuliwa kuhakikisha kwamba maji yakitoka hapa maeneo ya Kigogo na kupita katika mto huu wa Msimbazi hayajai basi, na imesaidia kwa kiasi fulani, lakini tukisubiri ule mpango wa serikali utanuzi wa mto huo Msimbazi, lakini na daraja la pembeni hapo Jangwani, pengine eneo hili litakuwa salama kwa sababu mvua ikiwa nyingi panakuwa na changamoto, lakini si haba. Narudia sana hilo neno, jina lake hilo, lakini likitumika kwa Kiswahili angalau, kwamba sasa hali ni nzuri ya miundombinu hapa katika eneo ya karibu na kona ya Kigogo bondeni hapa kwenye bonde la mto Msimbazi ambalo limetoka huko Unaona pembezoni kule ni maeneo ya Msimbazi kwa wakazi wa kawaida huko. Baadaye wataungana na chini kule Malapa, hata kwenda huko maeneo ya ndani ndani huko Ghana, kwa vijana wa mjini huko na Buguruni na kwingineko. Hii ndio kona ya Kigogo, kona maarufu kabisa Dar es Salaam. Wewe kwa ambaye hukuwahi kufika Dar es Salaam, hii ndio kona ya Kigogo. Bila shaka katika mtaa ambao unaongoza ama maarufu mikoani, Kigogo ndio hiyo hapo. Umeiona ilivyofurika watu hao wana Kigogo, akasema hapana. Unasikia hao wanafunzi, kina mama nao hao wakilia, lakini mkono wa kwaheri. Taifa limepoa, taifa lipo kimya kabisa. Kufuatilia haya matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa TBC1, Khalid Gangana nikiwa na timu nzima hapa kuhakikisha kwamba picha zinapatikana vizuri, hata yule piga picha za mitandaoni Bwana Saidi na madereva wetu wakiwa safi kabisa. Wanafunzi hao wakiimba wimbo wa taifa hapa heshima, umoja na amani vile vile. Ndiyo maneno hayo yakirejewa rejewa. Tukitunza amani. Naye alikuwa ni mshiriki mdau wa amani, ndio maana aliamua kujiuzuru, hata kama baadaye alisema zile sababu zilizosababisha yatokea yale mauaji yangali yapo kwa miaka ya hivi karibuni, licha ya serikali kuhakikisha kwamba mauaji hayatokei tena, mauaji vikongwe haiwezekani tena. Ni changamoto katika maisha, tunaendelea, tutakuwa sawa. Kwa hiyo naye alikuwa ni mpenda amani, ndio maana aliruhusu hata vyama hivyo vya wafanyakazi OTU na vinginevyo. Enzi hizo za walimu wa Kigoma, hata wanafunzi walimgomea Mwinyi, licha ya kuzungumza naye vizuri na kuboresha miundombinu hayo, kwa sababu tu ya hali yake, ya upole wake, ambapo kuna kipindi alisemwa sababu wewe ni mpole, lakini anasema ndio haiba yake. Sasa afanye nini? Tufate tu sheria na taratibu. Na mazuri hayo yote, wengine kugoma kama hivyo nilivyosema, walimu, wanafunzi walimgomea Mwinyi akiwa rais, na hata walimu vile vile na wafanya kazi wengine, lakini akisema hapana, nataka tuwe na amani, tufanye nini? Ndio maana akaenda kwa kuwa balozi wa Nigeria. Kwa mara ya kwanza Mwinyi alikuwa balozi wa Nigeria kuteuliwa, lakini hakwenda. Dakika chache tu zikaja, akaja mabadiliko. Hayati Mkapa akamwambia Rais Mwinyi, Rais Nyerere ameona bora kupeleke Misri. Ndicho hicho. Kwa hiyo kabla ya kuwa balozi Misri alikuwa mteule balozi wa Nigeria, lakini alijifunza mengi Misri. Ndio maana Tanzania na Misri leo hii mambo shwari kabisa, mambo shwari kabisa kiuchumi, lakini tamaduni vile vile kama zinaingiliana hapo. Tunao hapa wenzetu wenye asili za Kiarabu, lakini vile vile leo.
Mtazamaji, kama tunavyoshuhudia hivi sasa, msafara ukiwa unapita katika maeneo mbalimbali, lakini kuna mengi ya kukumbukwa marehemu Ali Hassan Mwinyi, tukizingatia kwamba ni moja kati ya watu ambao wameishi walau kwa muda mrefu, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni miaka 98. Lakini katika miaka yote hiyo basi kulikuwa kuna mambo ya msingi ambayo sisi kama wananchi tunajifunza. Miongoni mwa hayo, kwanza rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, kadhalika rais wa Zanzibar kwa awamu ya tatu Ali Hassan Mwinyi, ni mtu ambaye alikuwa anaishi na watu wa chini, kwa maana zaidi alikuwa havai koti tu la uongozi na kusema kwamba kuna baadhi ya watu hawana fursa ya kupatana na mimi au kuonana na mimi au wakati mwingine kuwa pamoja nao katika kubadilishana mawazo na masuala kama hayo. Baadhi tumesikia wakimzungumzia namna ambavyo wanamfahamu. Tulipata kumfahamu Bwana Mohamed kutoka kule eneo la Manga Pwani, ambapo kule tunaweza kusema historia yake kwa ukubwa tunaifahamu na tumepata nafasi ya kuisikia kwamba licha ya yote hayo, lakini alikuwa akienda Manga Pwani lazima apite katika eneo lake kwa ajili ya kupata chakula, na ikiwa ataondoka bila kula chakula, basi chakula cha Mohamed, basi siku hiyo kwake yeye haitakuwa kama alivyozoea, kwa sababu ni mtu ambaye amemzoea vyema, na hivyo amerithi ushirikiano huo kutoka kwa baba yake Mohamed kutoka kule eneo la Mangapwani. Lakini tunawaona viongozi mbalimbali wameshiriki, bila shaka ni katika uwanja wa Uhuru ambapo hivi sasa msafara huo unaelekea huko. Ni katika harakati zile za kufanya mambo ya msingi, kwa sababu ni kiongozi mkubwa. Tunaangalia mambo mengi, lakini mambo manne makuu hatuyaachi kuyahusisha katika yale mambo ambayo kiongozi yoyote anaweza kufanyiwa. Unavyoshuhudia ni viongozi ambao tayari wapo katika uwanja. Namuona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango akiwa tayari amekaa pale kama sikosei kumsubiri mwili wa marehemu, na atakapofika hapo basi, ama maiti hiyo itakapofikishwa hapo, tukio ambalo litafanyika hapo ni viongozi kutoa salamu za rambirambi. Na mapema sana tulimwona makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alikwenda kuhudhuria, kadhalika rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pia ni mtoto wa marehemu, naye alifika mapema, na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa pia naye amefika. Lakini mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, tunasema tupo tayari kuhakikisha kwamba kila kinachoendelea hapa basi tunashirikiana nawe kukujuza na pia kufahamishana kwa yale ambayo kwa namna moja ama nyingine ni muhimu kuyafahamu kwako wewe. Sasa katika faida nyingine au maisha ya miaka yote hiyo 98 ambayo tunajifunza kupitia hayati au marehemu Ali Hassan Mwinyi ni kuhusiana na swala la mazoezi na kuimarisha afya ya mwili. Imekuwa ni kawaida, na katika hotuba zake mara kadhaa pia tumewahi kumsikia akisema kuhusiana na mpango wake wa maisha binafsi, namna ambavyo anavyodumisha afya yake. Imekuwa si kawaida wala si ada kuona watu wakiishi miaka hiyo. Ni miaka ambayo tunasema wengine wanatumia lugha kwamba umepata bahati tu ya kufikia miaka hiyo, lakini kuna kiwango maalum au ripoti maalum inatueleza kwamba labda Waafrika, labda binadamu, miaka kawaida wanayoishi ni kadhaa, lakini tunaona sasa kiwango kimepita. Ni kwa sababu gani? Kumbe ni kwa sababu tu ya kujipenda wewe mwenyewe, kupenda tu kujali afya yako na kuitunza afya yako. Lakini pia vile vile jambo la msingi ambalo tunajifunza ni kwamba uongozi ni msimamo, lakini uongozi ni kupenda kile unachokifanya, lakini uongozi ni kuangalia maslahi mapana ya wananchi na sio wewe binafsi. Kwa hivyo tunaona kwamba katika maisha yake licha ya kupata nafasi hizo, na ndio kiongozi pekee ambaye amewahi kuiongoza Zanzibar, kadhalika kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais. Tunajifunza kwamba katika maisha yake yote aliyoishi alikuwa ni mtu ambaye ana misimamo yake, lakini anaangalia zaidi mambo kwa maslahi mapana ya nchi ambazo amezisimamia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia vile vile Zanzibar. Na kama tutakumbuka vizuri, wakati anapokea kijiti cha urais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale ambao walifuatilia historia vizuri au wale ambao walidadisi historia vizuri wanafahamu kwamba nchi ilikuwa katika hali fulani hivi, lakini tukapiga hatua zaidi, tukapiga hatua kwenye kuondoka kidogo na zile changamoto ambazo tulizokuwa nazo kama Watanzania, na hapa ndipo tukabeba pia dhima ile ya kumuita Mzee Ali Hassan Mwinyi ni Mzee Ruhusa. Lakini pia wengine wanamfahamu kama Nzasa. Kwa nini ni Nzasa? Ni kwa sababu Nzasa wenyewe wanatafsiri kama ni sehemu ambayo haikaukiwi na maji, kwa mfano kisima na maswala kama hayo. Bila shaka mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, matangazo haya yanafanikishwa Na uongozi mzima, na wapo watu ambao tumeambatana nao. Kwa upande wa Dar es Salaam, piga picha ni Makame, lakini mtangazaji wa awali ni Abubakar Kisandu. Tumeshirikiana na Bernard Mbonda, huyu ni ripota wetu wa habari mbalimbali, kadhalika Amina Juma mtangazaji. Lakini wote kwa wote tunawashukuru sana, na ikiwa bado msafara huu unaelekea katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya viongozi kutoa salamu za rambirambi. Mimi ni Ali Kinasa.
Chuo Waislamu wanaelewa hivyo. Acha tu chuo hiyo cha elimu dunia, labda chuo kikuu cha Dar es Salaam ama MUHAS ambapo Mwinyi alikuwa mkuu wa chuo, ama kule Kampala International ambaye naye alikuwa mkuu wa chuo. Sasa kuna ile chuo ni madrasa. Baba yake mlezi alimkabidhi kwa Sheikh Hamis, Mwalimu Hamis, ambaye naye alimkabidhi kwa kijana barobaro Hamis Makame kumsimamia kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Basi Mwinyi akatoboa Qur'an. Baadaye tamaa ya kusema kwamba nataka kufahamu mambo hayo ya elimu dunia nayo, akaanza shule ndani ya miaka 8 tu akatoboa mpaka la 4, na baadaye ilikuwa ni mwendo utavuka la 5. Mwinyi akatoboa akaenda la 5, wanafunzi wachache kabisa. Baadaye unaungana na wanafunzi wenye asili tofauti. Alizungumzia hizo zana za ubaguzi zamani, yote lazima yasemwe kama Mwinyi alivyosema, hakuna cha kuogopa, ili tupinge mambo hayo ya ubaguzi. Aliiona hiyo tangu akiwa shuleni, wakati anaanza pale darasa lile la 5 shule ya kati pale Dole. Huduma zilikuwa tofauti, huduma zilikuwa tofauti mpaka siku kunguni walioingilia kwenye chumba chao kwa kiasi kikubwa sana. Basi wakahamishwa, walivyohamishwa wakaona kumbe maisha kuna raha mustarehe kiasi hiki, sasa kwa nini tutengane? Ndio maana leo hii Tanzania inahakikisha. Lakini kwanza kanga hapo chini, ningeshangaa nisingeona kanga. Kanga chini hapo, nayo ni heshima yake. Yupo mama mmoja akaamua ajitolee, sina thamani, nguo haina thamani kwa zaidi ya ile ambayo aliyofanya Ali Hassan Mwinyi, jemedari hodari, mtaalamu wa mikakati, mwenda polepole, mwenye matokeo makubwa. Kwa heri kijana huyo. Kwa mbali naisikia parapanda, isikie mwenyewe. Waliookoka watakuwa wamekwisha okolewa. Umeokoka mtazamaji ama msikilizaji? Okoka, tenda mema, utaagwa kama hivi. Ni nini ambacho utakutana nacho huko kwa Mungu? Vitabu sasa vinasema tunaenda kukutana naye Mungu. Utaenda kufanya nini? Fanya haya mema duniani, usiwe mchoyo. Ndio maana Mwinyi alitoa. Kwa hiyo hatujui hukumu yake itakuwa ni nini, lakini bila shaka yatakuwa ni mema tu huko, na tunamuombea mema, tunamuombea mwema, tunamuombea mema kama leo msikitini pale walivyomwombea mema, dua hizo kwa ajili ya kupokelewa vyema huko na Mwenyezi Mungu. Basi kwenye kaburi lake asibanwe banwe, asipate adhabu za kaburi. Mungu mpokee Mwinyi salama kabisa, umsamehe na moto wa Jehannam. Pengine tukakutana naye huko. Hatuna mengine ya kusema sisi, mwenzetu ameshatuondoka, ni hayo ambayo yanazungumzwa. Hadithi yake imejaa mema sana Mwinyi. Ndio maana Watu hapa karibu ya chuo cha elimu wakajaa kwa kiasi chake hapa, licha kwamba ya mchana huo wa jua kali kabisa, saa 8 hii na dakika 10 mchana huu leo tarehe 1 Machi, Mwinyi akipitishwa hapa barabara hii kuelekea katika uwanja wa Uhuru, watu wakitoka na jua kali hili kuhakikisha kwamba wanamlaki. Nimesema karibu na chuo cha elimu DUCE, tawi hili la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwendo pungua kidogo, tuisubiri gari nayo ili ionekane, watu waone kifaru hiko kikiongoza amir jeshi mkuu huyu enzi hizo, akitaka taifa liwe na amani, basi wa hawa wanajeshi sisi tunaita hivyo hivyo, vyeo vyenu mnaweza mkafafanua zaidi, tusije tukaenda nje ya mstari hapa ukashindwa kunisikia tena. Sisi tukiita wanajeshi mtakuwa mnaelewa. Kwa heshima hiyo hiyo wakasema hapana, lazima Mwinyi apelekwe taratibu kabisa na kwa ulinzi wa hali ya juu. Chuo cha elimu DUCE hapa, college hii ya karibu ama tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam, walimu wengi wakitoka hapa. Mwinyi naye alikuwa mwalimu, ndio maana aliwashangaa walimu wenzake walipokuwa wanagoma kipindi hiko, lakini walikuwa wanagomea nini? Maslahi. Sasa tunafanyaje maslahi yapatikane? Tunafanyaje? Kwanza tuboreshe mazingira yao ya kazi, mwalimu awe na nyumba, usafiri na mengineyo, kisha baadaye tuongezee mfuko nao watambe. Sio mwalimu alafu baadaye unakuwa haya ohe hae, nilifundisha. Sawa, ulifundisha mwalimu, umeishi vipi? Basi serikali ndio maana inahakikisha kwamba maboresho mbalimbali, na yapo makubwa mengi, na yaona mazuri kwa walimu yakiendelea kutokea, na yaona hivi karibuni, tuseme amina. Lakini maboresho hayo kwa sasa hivi si haba, madarasa yakiwa ni mengi kabisa, miundombinu hiyo, hata barabara za kuingia shuleni, shule zenyewe zikiwa ni nyingi hivyo. Unasema shule za kata ndio hizi hizi zilizotoa viongozi wakubwa, viongozi wakubwa, viongozi wakubwa wa kitaifa wengi wametoka katika shule hii. Mfano ni picha ile, mfano ni picha ile yenye Ali Hassan Mwinyi ameanza katika shule za kawaida kabisa, Mangapwani huko Bumbwini, unapafahamu, kesho utapaona. Ni sehemu ya kawaida kabisa. Mwanafunzi huyu ambaye aliona sina kingine chochote zaidi ya kujitahidi kukaza zaidi, kama sasa hivi wanavyosema lazima ukaze, hata kama unaweka miguu kwenye maji, kwenye ndoo ile, ama kwenye beseni, usisinzie, kaza, utaweza kutoboa, yote yanawezekana. Na ndio sababu hii leo hii nani alijua kwamba atakuja kuwa katibu mkuu wa wizara hiyo ya elimu huko Zanzibar? Nani alifahamu kwamba atakuja kuwa mwalimu wa walimu? Maana alifundisha walimu. Nani alijua kwamba atakuja kuwa waziri katika wizara mbalimbali? Ali Hassan Mwinyi, mtoto huyu. Nani alijua kwamba atakuja kuwa rais wa Zanzibar? Licha ya bahati hizo, bahati inamfuata yule mwenye sifa. Ndio maana wanasema jiandae. Usimwone mtu amekaa maskani, ana elimu zake huyo. Fursa zikipatikana anakwenda. Sasa wewe iga. Usimwone mtu ni bodaboda ukamchukulia poa, ana elimu zake huyo. Ikitokea fursa anakwenda. Sasa wewe iga, mwiga tembo, tutafsiri hapo mwenyewe. Basi akawa rais wa Zanzibar angalau kwa muda mfupi ndani ya mwaka mmoja, baada ya rais ambaye alimtangulia Aboud Jumbe kujiuzuru kutokana na lile vuguvugu Zanzibar, na wenyewe walisema Zanzibar ilichafuka. Historia hizo zipo, ilichafuka kwa sababu gani? Utapata hapa yote hayo. Ama elimu ni pana na hakuna mipaka, zipo Google. Ametuachia kitabu chake kile cha safari ya maisha yangu, Ruksa, mzee wa Ruksa, Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni lazima watu wakaze. Baadaye alipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani alidhania hayo? Wapo magwiji ambao wengine walionyesha tamaa mapema, lakini wengine kwa sababu ilipangwa tu, basi wengine wakaamua wajitoe. Abdul Wakil akasema hapana, awe Mwinyi, mimi bado mdogo, Kawawa akasema hapana, mimi nilikuwa na Nyerere, naomba nisijadiliwe. Mwinyi anapita tu hivi kiutani utani, bahati, lakini una sifa. Sifa ndizo zilizomfanya apate nafasi hizo kuu kabisa aliyopewa na mamlaka Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba anakuwa rais. Ndicho kilichoandikwa. Lakini hatukutarajia haya. Hata mwanaye leo hii amekuwa rais Zanzibar na mpaka leo hii ni rais Dr. Hussein Mwinyi. Tumemshuhudia akiwepo nyumbani leo hii msikitini kuhakikisha kwamba anamwaga baba, na watoto wengine nao walikuwepo vile vile kuhakikisha kwamba baba anaagwa. Kwa hiyo unaona bahati, watoto wale wote mmoja wapo tu ndio amekuwa hivi, sio wote, familia zote ni mmoja tu. Na uongozi huu wa juu hautaki kuwa na tamaa, sote tuwezi kuwa rais, wengine watabaki kuwa na ndoto. Mungu atakuchagua hata kwenye ngazi yoyote ile ya uongozi. Hata shule Mwinyi alikuwa monitor. Ni yapo hayo. Mtazamaji, sasa tumefika katika uwanja wa Mkapa, karibu kabisa. Hili ni gate D. Bila shaka hapo Msimbazi kesho, wana Msimbazi wataweza kumkandamiza mtu, tunaombea nao kila laheri. Lakini hapa tukiingia kwenye uwanja wa Uhuru, uwanja wa Uhuru wenye historia kubwa kabisa katika taifa hili. Hata naye alisema Mandela alivyotembelea hapa wakati yuko ofisini, uwanja huu ulijaa pomoni. Watu ilikuwa ni jua kali kama hivi kwa miaka hiyo ya 90. Sikuwa na uelewa huo, lakini kwa kumbukumbu zilizopo wanasema uwanja ulijaa pomoni. Mwinyi akieleza hayo wakati akiwa rais, na ilikuwa ni heshima baada ya Mandela kutoka jela tu miezi kadhaa tu akasema hapana, lazima niende Tanzania kwa Mwalimu Nyerere, kwa Ali Hassan Mwinyi. Ndio tunaingia hapa katika uwanja wa Uhuru. Tukio la mwisho kubwa la kitaifa, alitoka hapa hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini leo hii anaingia Ali Hassan Mwinyi, hali ikiwa ni ile ile ya nyimbo za majonzi na huzuni. Viongozi wa usalama na wana usalama hao wakiongoza haya ambayo unayaona hapa. Wengine tayari wakiwa wamefika, majukwaa mengine ni jua kali, lakini wengine tayari.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, ni matangazo ya moja kwa moja, na kama nilivyokuambia kuwa tupo na wewe kukuonesha, lakini kukueleza kila kinachoendelea, kadhalika kile ambacho tunakishuhudia hivi sasa ni katika uwanja wa Uhuru. Tayari viongozi mbalimbali wamefika hapa. Anayeonekana ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia vile vile tunawaona jeshi la wananchi Tanzania, na hapa ni zoezi mahsusi ambalo litafanyika ni kutoa salamu za rambirambi kupitia viongozi mbalimbali. ZBC inakujuza haya, lakini hatupo nawe mbali, bali tunaendelea kukujuza yale ya msingi. Anaonekana pia ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Na tukirudi nyuma kidogo kutazama historia, Mzee Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Mei 8 mwaka 1925 katika kijiji cha Kivure wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani, na baadaye familia yake imehamia hapa Zanzibar. Na kama tunavyokumbuka kwamba mambo mengi yalifanyika eneo la Mangapwani, na lengo la kufika hapa familia ni kumlea mtoto katika mazingira bora, kadhalika ya kupata taaluma kuhusiana na swala zima la dini. Na hapo alianzia kwenye masuala ya dini, lakini pia wakati huo huo alianzia kusoma skuli katika eneo hilo. Lakini pia vile vile tukiangalia skuli aliyosoma ni Mangapwani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 kabla kujiunga na skuli ya sekondari Dole pale mwaka 1937 mpaka mwaka 1942, na baadaye alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar kusomea ualimu kuanzia mwaka 43 mpaka mwaka 1944. Kufikia mwaka 1945 hadi mwaka 1950 alirejea katika skuli ya Mangapwani alikopata elimu yake ya msingi akiwa kama mwalimu, na kisha akapandishwa cheo na kuwa mwalimu mkuu wa skuli hiyo. Wakati huo huo alikuwa akiongeza elimu yake kwa kujipatia certificate ya elimu ya ualimu, lakini pia aliendelea kusoma chuo cha Durban University Institute of Education kule Uingereza na kusomea stashahada ya ualimu. Baada ya hapo alijiunga tena chuo cha ualimu Zanzibar kama mkufunzi kuanzia mwaka 1956 na mwaka 1961. Lakini alirudi Regent Institute kilichopo London nchini Uingereza ambapo alijipatia cheti cha ufundishaji lugha ya Kiingereza. Kisha mwaka 1961 na mwaka 1962 alijiunga na Hull University Uingereza, napo huko kwa ajili ya kujiendeleza kitaaluma. Hivi sasa unashuhudia makundi mbalimbali kwa mbali na waona wanafunzi wa skuli, kwa sababu hawa wanaleta taswira ile kwamba marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi ametokea huko huko kwenye masuala ya walimu. Na tulipata nafasi pia ya kuzungumza na moja ya wanafunzi wake na alitueleza ile hali ilivyokuwa. Lakini tunaona picha pia, tunaona picha hiyo ni kutuonesha kwamba kile kilicholetwa hapa basi ndicho kilichofika kwa 100%. Hakuna utofauti wowote ambao umejitokeza. Na kuna mpangilio maalum hapa au utaratibu maalum ambao unaongoza tukio zima katika uwanja wa Uhuru. Sasa safari yake ya kisiasa Ali Hassan Mwinyi ilianzia mwaka 1964 kama sikosei, alipojiunga na Afro Shirazi Party Zanzibar, ambapo alitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali. Mwaka 1964 mpaka mwaka 1965 alikuwa katibu mkuu katika Wizara ya Elimu hapa Zanzibar. Lakini majukumu mengine alikuwa nayo ni pamoja na wenyekiti wa Zanzibar Censorship Board mwaka 64 na 65, lakini pia alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia Baraza Kuu la Lishe na Chakula. Na hivi sasa katika picha tunayoishuhudia ni mwili huo sasa unasindikizwa na jeshi la wananchi katika kuhakikisha kwamba kile kilichokusudiwa kinafanikishwa. Tumepita katika hatua mbalimbali, tumepita katika hatua zile za msingi ambazo kila maiti anapaswa kufanyiwa, na hivi sasa ikiwa ni sehemu ya mwendelezo, na bado mwili huo upo kwa upande wa Tanzania bara, na kesho tunatarajia mambo mengine yaendelee hapa Zanzibar.
Lakini kwa sababu ni kiongozi ina maana kuwa wananchi wanamkumbuka kwa mengi. Kwa hivyo haitoshi tu kukaa nyumbani kushuhudia, bali utashi unatusukuma sasa tufike katika eneo la tukio ili kushuhudia zaidi, lakini kutoa maneno yetu ya mwisho kumwaga, na viongozi pia watapata nafasi hiyo ya kutoa salamu za rambirambi. Wakati mwili unapelekwa katika eneo husika, nilikuwa na kudahizia kuhusiana na safari ya Ali Hassan Mwinyi kisiasa kuanzia mwaka 72 mpaka 75. Alikuwa waziri wa afya wa Tanzania kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 75 mpaka mwaka 1977. Mwaka 77 aliteuliwa Ali Hassan Mwinyi kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, ambapo huko nako tunakumbuka kwamba Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alipata nafasi pia ya kusoma huko, wakati mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye ndiye mzazi wake au baba yake alikuwa balozi kwa wakati huo nchini Misri. Cheo hicho alikitumikia mpaka mwaka 82 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii. Kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, mwaka 84 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wakati huo huo alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia Agosti mwaka 84 Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 90 baada ya kuondoka kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Mwinyi aliingia madarakani na kuwa rais wa pili wa Tanzania Novemba mwaka 1985 mpaka 1995, kwa maana ni miaka 10 alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini akiwa rais wa Tanzania, nchi nyingi barani Afrika ziliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hapo ndipo jina la utani la Mzee Ruksa lilipoanza, kwani serikali ilianza kuruhusu mambo mengi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania pamoja na kukuza uhusiano na mataifa ya magharibi. Kumbuka kwamba Tanzania tuliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na miaka mitatu baadaye Rais Hassan Mwinyi aliondoka katika nafasi hiyo kwa mujibu wa utaratibu. Rais Ali Hassan Mwinyi ni kiongozi ambaye siku zote wananchi wataendelea kumkumbuka, na nikukumbushe kwamba hii ni safari ambayo kila mtu anapitia, na wapa pole, lakini tuugue pole Watanzania wote na majirani, Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu uhusiano wetu umekuwa ni wa kiwango kikubwa sana, na kwa namna moja ama nyingine tunaguswa pia na mataifa mengine, na mataifa mengine wanaguswa na sisi, kwa sababu katika historia pia moja ya watu wa karibu wa marehemu Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni Nelson Rolihlahla Mandela, na hata alipotoka gerezani akasema kwa nini nisije kumsalimia swahibu wangu. Ni vitu ambavyo tunajifunza Tanzania kuwa na viongozi ambao wana uhusiano mzuri na mataifa mengine, na hili ndilo linalotakiwa kwa sababu tunataka kuiweka dunia kuwa katika sehemu moja ya ushirikiano kwenye mambo mbalimbali ili kuepukana na mambo ambayo yanajitokeza mara kwa mara na yamekuwa historia kwa baadhi ya mataifa. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba Rais Ali Hassan Mwinyi ni kiongozi ambaye amegusa katika maeneo yote kitaaluma, kwa maana kwenye elimu ya dini yupo, kwenye elimu ya dunia yupo, lakini kwenye masuala ya kurithisha mambo ya dini alikuwa pia ni mwalimu wa dini, lakini pia alikuwa ni mwalimu wa elimu hii ya skuli ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaigusia sana katika historia. Nikukumbushe kwamba hii ni faida kwetu sote. Binadamu yeyote anapofariki, mambo matatu tu ndiyo huwa hayaondoki, au amali za aina tatu huwa haziondoki, lakini zilizobaki zote zinaondoka. Cha kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, Rais Ali Hassan Mwinyi ndio aliyoiacha kwa wanafunzi wake, kwa sababu aliwafundisha jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeleta mwamko katika maisha, na baada ya kufanyia kazi maisha yakabadilika kutoka katika hali duni kuingia katika hali nzuri. Lakini sadaka yenye kuendelea, nchi yetu itakumbukwa kwamba kwenye miaka ya 84 kuanzia mwaka 87, 97, 87, 77 na kuendelea, kumradhi, 77 na kuendelea mpaka kufikia mwaka 85 ambapo Ali Hassan Mwinyi akapata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili. Ina maana kulikuwa kuna changamoto hivi ambazo zimepelekea kwa namna moja ama nyingine kuwa na shida kwenye huduma au baadhi ya huduma muhimu. Lakini alipoingia yeye sasa akabuni njia nyingine ambazo zimekwenda kutusaidia sasa Watanzania kurudi katika hali ya kawaida na kuishi katika maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine tunajivunia. Na hivi sasa tunashuhudia kwamba wadau mbalimbali wamefika hapa, lakini tunashuhudia sasa mwili wa marehemu.